Yaani sasa hivi unaweza kuta nyimbo inahit kwenye social media tu, yaani inahit TikTok ina namba kinoma, YouTube ina namba kinoma, kwenye status ni noma, kwenye Snapchat ni noma, lakini hiyo nyimbo hujawahi kuisikia redioni, huisikiagi mtaani, huisikii kwenye hizi venues, sijui Small Planet, Kidimbwi, Element, Kitambaa Cheupe, huisikii. Pia unaweza kuta kuna nyimbo yenyewe inahit kinoma redioni, yani kila ukitune the radio, kila ukichange station ukuta nyimbo ndo noma kwenye media. Then hiyo nyimbo hujawahi kuikuta kwenye venue yoyote ile. Then kuna nyimbo kila venue ndo nyimbo yao yani. Yani kila ukienda kwenye venue, ukienda sijui Element, ukienda Small Planet, ukienda Kidimbwi, ukienda Tabata, ukienda Tegeta, ndo nyimbo ambayo inahit. Lakini hiyo nyimbo hujawahi kuisikia kokote tofauti na hapo. Sasa sijui inakuwaje yani, sijui ndo muziki wetu umetanuka kwenye level ambao tunapata multi hit, yani nyimbo inahit sehemu fulani tu, sio kote. Why that? Then kuna nyimbo zenyewe huzisikiagi kokote, yani kokote, yani hujawahi kuisikia kokote tu, yani unajua tu msanii katoa hii nyimbo alafu basi. Then huyo msanii akienda kuperform ile nyimbo, unajua sasa watu wameijuaje hii? Yani unakuta nyimbo yani ni inaimbishwa sana, dau bwana vipi, yani mpaka unaanza kujireview wewe mwenyewe, unaanza kuangalia matukio yako, mimi nimefeli wapi mpaka kwa sijui nyimbo. Na uta nyimbo uko mikoani ndo hatari, yani ndo jimbo lao. Wewe mfano angalia, nikitaja jina nitakuwa nitafeli. Lakini okay, let's say go to the show za Neo Mitego. Nyimbo za Neo Mitego unaweza kukuta zina namba tu za kawaida. Umeelewa? Haziko TikTok, hazipo wapi. Sasa wewe nenda kaangalie show zake. Mpaka juza hawa watu wasikizaga hizi nyimbo saa ngapi? Yaani ninashangaga sana. Pia wasanii wadogo mwaka huu wamebahatika kupata nyimbo ambazo zimepata usikivu mkubwa. Lakini the worst part, wasanii wenye majina makubwa tena wakaenda kuwaomba wafanye remix, in which is a remix. Kiukweli msanii mdogo, listen, ukibahatika kupata nyimbo iliyopata usikivu mkubwa, jitahidi remix yako usiifanye ndani ya mipaka yako. Learn from the Diamond mfano. Alipata nyimbo ikawa na usikivu mkubwa, then the remix aliifanya nje ya mipaka yake na Davido, nda nyimbo ikablock noma noma. Lens from Kulosa amefanya remix na Camila, umeelewa? Lens from Rema, ile nyimbo yake Calm Down, kafanya remix na wasanii wakubwa wa mbele. Kwa hiyo hakikisha kama unapata nyimbo ambayo inapata usikivu, basi kama unafanya remix, fanya remix nje ya mipaka yako. Hiyo ndio itakusaidia. Kindani ya mipaka yako haitakusaidia wewe, itamsaidia huyo ambaye kaja kuomba remix, sio wewe. Mnagawana tu popularity hapo. Kuangalia matukio yako, mimi nimefeli wapi mpaka kwa sijui nyimbo, na uta nyimbo uko mikoani ndo hatari, yani ndo jimbo lao. Wewe mfano angalia, nikitaja jina nitakuwa nitafeli. Lakini okay, let's say go to the show za Neo Mitego. Nyimbo za Neo Mitego unaweza kukuta zina namba tu za kawaida. Umeelewa? Haziko TikTok, hazipo wapi. Sasa wewe nenda kaangalie show zake. Mpaka juza hawa watu wasikizaga hizi nyimbo saa ngapi? Yaani ninashangaga sana. Pia wasanii wadogo mwaka huu wamebahatika kupata nyimbo ambazo zimepata usikivu mkubwa. Lakini the worst part, wasanii wenye majina makubwa tena wakaenda kuwaomba wafanye remix, in which is a remix. Kiukweli msanii mdogo, listen, ukibahatika kupata nyimbo iliyopata usikivu mkubwa, jitahidi remix yako usiifanye ndani ya mipaka yako. Learn from the Diamond mfano. Alipata nyimbo ikawa na usikivu mkubwa, then the remix aliifanya nje ya mipaka yake na Davido, nda nyimbo ikablock noma noma. Lens from Kulosa amefanya remix na Camila, umeelewa? Lens from Rema, ile nyimbo yake Calm Down, kafanya remix na wasanii wakubwa wa mbele. Kwa hiyo hakikisha kama unapata nyimbo ambayo inapata usikivu, basi kama unafanya remix, fanya remix nje ya mipaka yako. Hiyo ndio itakusaidia. Kindani ya mipaka yako haitakusaidia wewe, itamsaidia huyo ambaye kaja kuomba remix, sio wewe. Mnagawana tu popularity.